Yule jamaa kuja tu mzee nje.
Ninataka ufanye hivi, enda kwa Kasongo akupatie barua ya kuja kuuliza nyumba hapa.
Kasongo ni nani? I don't know.
Nakuja kwa hapa kuniambia nini?
Mzee, wewe toka nje bana.
Wewe ndio utatoka.
Toka nje mzee, toka nje.
Tafadhali, tafadhali msianze kupigana tafadhali.
Wewe ndio utatoka.
Leo wanangu nguvu, wanangu bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, kwa kweli mimi niliwaambia kuwa nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida, na that's why leo niko hii sehemu kabisa, sehemu ambayo kwa kweli mambo mengi sana yanaendelea kufanyika, na cha kushangaza mambo haya kweli yametuletea shida kubwa sana. Ni mambo ambayo tulikuwa nafikiri mambo yatakuwa vizuri na babake mzee, babake Adelbert atakuwa upande wetu, kumbe we mambo sio mambo. So imekuwa kama ndio hivyo, mambo mengi yamehappen. Ukiangalia kule ndio hivyo, Skola akatuonyesha message kuwa babake anamtishia sana, akimwambia kuwa akifanya hivi mambo yatakuwa hivi. Kumbe pia pesa zote ambazo tulikuwa nafikiri ni Skola ako nazo, hapana, kumbe sio yeye, ni jamaa ambaye anaitwa babake Adelbert. Yeah, ndo ako na hizo hela zote, na Adelbert amekuwa akiniambia kuwa nikuje tufanye vitu fulani, so mimi mwenyewe nikasema ah, mbona fresh tu, because nilichoanzisha singetamani kiachie barabarani, so singetaka iwe hivyo. Ndio hivyo, niko na Adelbert hapa, niambie kwa nini na ni vitu vipi vinaendelea, ndio niweze kujua. Adelbert, inakuwaje bro?
Fresh, ila kitu kwanza nakushukuru tu because umekuwa na mimi nikikuhitaji nikikuita tu.
Yeah.
Actually umenisaidia sana. Umenisaidia.
Oh, asante bro. Na by the way, mimi nashukuru sana because wewe ni mtu ambaye huwa ana appreciate kwa vitu vidogo vile ambavyo unafanyiwa. Ni kitu ambacho kwa kweli imenipatia moyo zaidi wa kutaka kusaidia vizuri, because pia bro, bila hivyo mazee, unajifanya kuwa unasaidiwa na unajiona kama wewe ndio ambaye una right ya kufanyiwa kila kitu.
Unajua ni kweli mtu unajua ukifanyiwa chochote hata kama ni kidogo unafaa kushukuru before because for one, kama sio mimi bali nimekuwa my situation has been worse and you know that.
Yeah. Yeah, bro.
Na you even come through ukakuja mpaka ile siku nilikuwa nimekosana na ile kijana ile watchman. So nakumbuka even you go ahead ukamlipa the door, then ukakujaribu kutupatanisha.
Yeah. Yeah, bro.
Actually you did a good job. I appreciate for that.
Oh, thank you bro.
Yes, then sasa hivi unajua nilikuambia nitafuatilia kila kitu and at least for now nimefika somewhere, at least I'm at 75%. Huyu mwanamke wangu sio mbaya vile vile nilikuwa namuona because si unakumbuka tukiwa huko tulijaribu tu kupata samu kweli na mtu mwenye nilikuwa nimekiamini. Unajua Waswahili husema umdhanie ndiye siye.
Kumbe si.
Unaona? Sasa nilikuwa nafikiria mzee ni mzuri, lakini mpaka sasa hivi sijui hata mimi nikimpata namfanyia nini, na nasikia tu kwa nyumba yangu. Sasa hivi nataka tuende tufike kwa nyumba yangu, niende nijue kwa kweli kama ako hapo. Na nikimpata ako hapo ndo atanijua juu. Kitu moja siwezi kubali mtu anakufanyia unyama kama huyo, anatishia hadi bibi yako akuwe tu bado ako pale.
Kama na kumtishia namtafutia wanaume.
Unajua mi hizo ni vitu zimenikasirisha sana. Pesa zangu nikifikiria eti mambo inafanyika, kumbe hata yeye anakula pesa. Anaenda anatafutia mwanamke wangu wanaume anawaletea. Tena anakuja anamtishia, tena anamwambia sijui hata hiyo ni maneno gani bwana. Bro, yani babako mzazi anaweza kufanyia madhara kama hayo?
Bro, maze, that's so heartbreaking by the way. Na mimi I was shocked kusikia hizo story kama hizo because I never thought kuwa itafika level ambayo babako kumbe ndo anakufanyia vitu. We were expecting something different, lakini kumbe ndo hivyo, tables turned by the way. So
Unajua, mi nilikuwa nafikiria tu ni mwanamke juu I told you about the first the marriage you see, and the second one I thought bado ni mwanamke, lakini unajua hata vile alikuwa anajificha ficha, si nilikwambia I noticed something fishy, but baadaye tu nikakuja nikagundua kumbe sio hivyo. The mastermind of all this ni mzee. Na zile vitu hata nilikuwa napiga, unajua hata mamangu nikiwa ng'ambo alikuwa ananipigia, kijana wangu naendelea, namwambia niko salama, naambia hey, hatuna maziwa hatuna nini, namwambia sana nitajua venye nitafanya. Mimi natumia mzee nikifikiria kila kitu itakuwa poa, wapi mamangu hata kujua hata mambo yake hata yeye ndio mzuri. Mzee kazi yake ni kwenda kutafutia bibi yangu wanaume, pesa zangu tu anaenda. Juzi hata vile tu hata nilikuwa namkaribisha kwa nyumba, mimi nafikiria babangu anaendelea mzuri, amenona, kumbe hata anaonyesha na pesa zangu zile nimetafuta tu zote. But that's something which is so hectic. Na yani hata sijui, wacha tumpate mazi.
So nyumba yako by the way, you really did a good job. Unajua sasa nishajua place yako. Last time nilikuwa nishapita nikaenda, but sasa at least I know where we are supposed to go. Na by the way, it's a good house bro. Yeah, you did a good job.
Ni kweli, ni kweli.
At least you invested in a very good way. Lakini pia si unaona sasa vitu ndio hivyo, mambo yanaenda segemnege tena.
Hii nyumba okay, nilipata put a huge amount of cash over there. But sasa hivi nasikia hata pia hiyo nyumba inanichokesha juu the one thing, hata tumekuwa na wewe, ukisikia sijui masubaru zinakuja zinasimama hapo, wanaume wanaingia, sijui wanawake wanaingia, sijui nini. Now you see kitu kama hiyo unapata, it's like it has some spirits inside, so even you don't know what to do with it. Actually, what I can do is it's either I sell it ama even I give, nipeane tu kwa children's home, ikuwe tu children's home, wakuwe wale wako area, wale hawana makao wakuje tu wakae. Juu sasa unajua nao kukaa tu hapo, sio mimi, but wacha kwanza nimpate tu hapo ndani, ndo sasa atajua, ndo atajua kama ako hapo ndani.
So who told you kama ako hapa?
Okay, the last time yenye nilikuwa nimetoka, nilijaribu kupiga simu, nilipigia the gate man, nikamuuliza, akaniambia sijui unajua sijui kuna jina alikuwa anaita, sijui alikuwa anasema alikuwa anaita mdosi ama dosi jina kama, akaniambia sijui anasikia, unajua yeye ako na connection na wale wa gate man wengine wako hii area juu unajua alikuwa anafanya kazi, so ako nao, akamwambia sijui amesikia nyumba yake imevurugwa, kwa nini ametoka, alafu akaambiwa mzee bado ndo anaonekana ako area.
Oh.
So that's what I want to confirm, ndo nikuje nijue ni sasa nijue the action I'm going to take, but the only action is just to throw him away. I don't want to see hata dakika moja, sitaki kumuona hata mbele ya macho yangu, sitaki hata kumuona.
We, mambo ni mengi Nairobi.
Tuingie, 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 karibuni.
Natukaribisha kabisa kabisa.
Nawakaribisha tu, bado ni kwangu. The document, this is my legal home. See, this is my legal home. Yes. So acha tutoke tu, karibuni tu, tuingieni tuone namna gani.
Okay. Mambo ni mengi sana. Kwa kweli, yani I'm really shocked and disappointed at the same time cause we mambo.
Binadamu, binadamu, binadamu bwana. Binadamu sio watu wazuri vile. Sometimes wanakuja na kudisappoint so much, wanakuja wanakufanyia madhara, unaona? Na vile mi nasemanga, ubaya wa mwanadamu ni mwanadamu mwingine.
Kumbe nyumba imefunguliwa. Ni kweli nyumba imefunguliwa kabisa.
So unaona juu madamu hayuko, but I guess mzee ndo hako with the information I have.
Madam pia aliniambia alikuwa ametravel kidogo, ako na depression and everything.
Okay, madam, mi sina shida naye. Actually sijamchukia tu vile na naelewa the situation after telling her us. Naona mzee ako juu, naona kuna viatu zake hapa, it means that hako. So, namuona. Hebu karibuni. Karibuni. Yes. Baada ya leo
Nzuri sana.
nimekuja, nimeambiwa kwa area na hujatoa taarifa yote kwamba unakuja.
Nani amekwambia niko area?
Sio lazima ujue mwenye ameniambia, lakini kwa taarifa I have is that umekuwa area and without wasting any time, the only thing I want, you just move out right now.
Move, move out.
I'm saying out of my house.
Nitoke. Mimi nitoke. Mimi nitoke.
You move out of my house.
Wewe ndio wewe unakuja na watu wa kamera kufanya nini?
Listen.
Uniambie nitoke.
Wewe nisikize.
Nikusikize nini?
Hebu mwangalie. You are comfortable sitting here with that huge belly of yours.
Hii nyumba ni yako.
You don't know how much I've been trying to make money.
Nikuulize swali. Nikuulize swali. Wewe unasema nitoke.
Sitaki maswali zako, sitaki maswali zako.
Unasema nitoke.
Sitaki, yes. Move out.
Ni hii nyumba ni yako?
Whose house is this?
Una stakabadhi gani za kuonyesha nyumba ni yako?
Whose house is this? Whose house is this?
Nakuulizaje?
You know, despite that, despite, mzee, listen.
Uko na makaratasi ya kuonyesha? Uko na makaratasi ya kuonyesha?
Despite, listen, despite that you have the document,
Uko na makaratasi? Sikiza, nakuuliza, hii nyumba ni yako ama ni yangu?
hii ni nyumba yangu halali, hii ni nyumba yangu kihalali.
Mzee.
Hii nyumba ni yangu.
Mzee, tuweze kuongea kwa uzuri tafadhali.
Bwana tusumbuane bwana.
Hii nyumba ni yangu. Unasikia vile anakuja kuniambia
Bwana tusumbuane mzee. Bwana tusumbuane.
Mzee.
ati nitoke? Ana stakabadhi gani za kuonyesha nyumba ni yake? Hebu toa.
Okay, you have the document.
Toa makaratasi ya kuonyesha nyumba ni yake.
You have the document, but whose name is written over there?
Sitaki kujua.
Ni jina nani imeandikwa pale?
Nakuuliza, uko na stakabadhi gani za kuonyesha nyumba ni yako?
Ni jina nani imeandikwa pale? Ni jina nani imeandikwa pale?
Mimi sikatai. Wewe unasema nyumba ni yako, si ni kweli?
So you're trying to mean that tunakwamilia kwangu, si ndio?
No, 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 no.
Hivyo ndio unajaribu kusema?
Nakuuliza, unasema nyumba ni yako.
I don't want to know.
Uko makaratasi ya kuonyesha nyumba ni yako ni gani?
Sitaki kujua, sitaki kujua. Unajaribu kumaanisha now you're not going to move out.
Onyesha nyumba ni nini?
Utoki nje.
Onyesha makaratasi ya kuonyesha nyumba ni yako.
Hebu nikuulize.
Mzee, tafadhali. Unajua wewe kabisa unajua nyumba si yako, si ni kweli?
Nyumba ni yangu.
Mzee, unajua nyumba si yako.
Nyumba ni yangu.
Imeandikwa wapi ni yako?
Nyumba ni yangu.
Imeandikwa wapi ni yako?
Sitaki kujua. Hata wewe usitake kujua. Usitake kujua. Si umesema nisitake kujua wale wamekuambia ati niko hapa. Hata wewe usitake kujua.
Siku moja sijaitarajia maneno itakuja kuwa hivi.
Kuna kitu kama hiyo. Wewe huna nyumba.
Na usijaribu kunipanda kichwani.
Hebu wewe huna nyumba, huna nyumba.
Usijaribu kunipanda kichwani.
Huna nyumba. Labda
Unaweza pigia yule gateman, yule jamaa kuja tu mzee nje.
wacha nikwambie. Nataka ufanye hivi. Enda kwa Kasongo.
Kasongo ni nani?
Akupatie barua ya kuja kuuliza nyumba hapa.
I don't know.
Nakuja kwa hapa kuniambia nini?
Mzee, wewe toka nje bana.
Wewe ndio utatoka.
Toka nje mzee,
Tafadhali,
Wewe
toka nje.
tafadhali, msianze kupigana tafadhali.
ndio utatoka.
Mzee, tafadhali.
Wewe ndio utatoka.
Mimi hata siko hapa kwa vita, siko hapa kwa vita, toka nje.
Hebu kwanza ende. Enda, enda tafadhali.
Mzee toka nje.
Enda.
Siko hapa kwa vita, toka nje.
Mzee, acha hebu kidogo niwaongeleshe tafadhali. Mzee, kuna kitu moja ambacho nafaa nikwambie.
Mzee toka nje.
Wewe ni mzee mzima na tunakuheshimu.
Mzee.
Na naomba tu kwa heshima ya mtoto wako uweze kumheshimu.
Huyu mtoto ambaye hana heshima hata kidogo.
Mzee.
Umesikia? Hata hana salamu, hana salamu, hana salamu.
Dakika moja, nimekupa dakika moja utoke hapo. Dakika moja utoke tu hapo.
Labda nikupatie maji.
Sio tamaa, sio lazima nikusalimu.
Kunywa maji uende kama unataka kunywa maji.
Sio lazima nikusalimu.
Lakini kunywa maji uende kama ni maji unataka kunywa.
Dakika moja ikiisha, sitaki kukuona hapo.
Kunywa maji uende. Kunywa maji uende.
Bro.
Mimi nasema mimi sitaki kukuona, mimi ndio sitaki kukuona.
Dakika moja ikiisha sitaki kukuona hapo.
Hapa acha vile unafungua fungua dirisha hapo. Ni nini umenunua hapo? Hapa sio kwako. Enda toka nje.
Mzee, unafukuza mtu ambaye nyumba ni yake kwa.
Kijana gani huyu?
No, sometimes, yes, sometimes lisilo na budi ubidi mzee, lisilo
Wewe ukiniangalia na umwangalie.
Bro, tafadhali. I know.
na budi ubidi.
No, tafadhali bro.
Mzee, toka nje. Move out.
I know kuna hasira lakini tafadhali.
Toka nje, toka nje.
Mi.
Anifukuze kwangu.
Mi.
You know how much?
Bro, stop it bro, tafadhali. Najua una hasira, tafadhali.
No, bwana.
Mi.
Who are you mzee?
Mi.
No.
Mi.
Wewe ni nani?
Mzee.
No, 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 no.
Wacha.
Huyu nitaua.
Huyu ni nani huyu?
Huyu nitaua.
Mzee wacha.
Toka nje.
Mzee wacha.
Basi mwambie toka nje bwana.
Nitaua. Nitaua.
Uwe nani? Umeua wangapi?
Mzee tafadhali.
Umeua wangapi?
Wewe.
Hebu niondokee tuone wangapi?
Bro, stop it. Tafadhali bro, tafadhali.
Umeua wangapi wewe?
Bro, tafadhali.
Fanya nini?
Huyu ni babako mzazi.
Unataka kufanya nini?
Najua amekukasirisha lakini usifike level hizo.
Hapa nini? Unataka nini yako hapa? Toka kabisa.
Sawa, wacha, wacha, wacha.
Wacha ende.
Mzee, enda.
Wacha ende. Ende.
Mzee toka.
Enda.
Mzee toka.
Enda.
Mzee toka.
Unaenda wapi huko?
Mzee toka.
Enda.
Mzee toka.
Toka chini. Toka.
Mzee toka.
Toka. Huyu nitamchapa. Huyu nitamchapa. Huyu nitamchapa.
Mzee toka. Nipe funguo za bedroom.
Kuja.
Nipe funguo za bedroom yangu.
Fungue za wapi? Kwani nini?
Wewe mzee
No, bro, stop it bro.
toka nje.
Tafadhali. No bro.
Toka nje.
Utaumiza mzee.
Eh?
Toka.
Wacha.
Toka nje bwana.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Wacha atoke.
Wacha, bro, stop it.
Toka nje. Toka.
Toka.
Wacha bro.
Toka.
Tafadhali wacha.
Bwana, nitoke kwangu.
Toka.
Bro, wacha. Wacha tuongee kwa uzuri.
Wacha toke. Wacha toke.
Tuongee kuhusu uzuri gani? Tuongee kuhusu uzuri gani?
Utaumiza mzee.
Wala.
Tuongee kuhusu uzuri gani?
Hapana.
Tuongee kuhusu uzuri gani mzee?
Utaumiza mzee. Utaumiza mzee.
Tuongee kuhusu uzuri gani?
Toka, toka. Toka. Toka, hapa sio kwako. Toka, utajua hapa sio kwako leo. Toka. Sio toka.
Mzee. Sio kesho niongeleshe kwa uzuri.
Toka.
Wacha bwana.
Toka. Toka.
Mzee.
Bro, wacha hasira bro.
Toka.
I know umekasirika.
Umekuwa mtu wa kunisumbua. Ha?
Where's my phone?
Unajionyesha kuwa nani wewe?
Simu yangu wapi?
Eh? Unasema wewe ni nani?
Tafadhali, wacha hasira. Najua umekasirika. I have a solution bro. Wacha ukasirika. Najua mzee ana.
Up to this moment, I don't have any solution.
Huyu kijana amekuwa kijana mtukutu sana. Eh? Badala ya kuja hata salama.
Lakini mzee, wewe uko na makosa. Wewe uko na makosa.
Up to this moment, I don't have a solution.
Mimi sina makosa.
The only solution I have, move out.
Mimi sina makosa. Sina makosa kwa sababu mali ni yangu.
Let's move out. That's the only solution I have right now.
Mali ni yangu.
That's the only solution I have.
Wakati ulikuja ukanunua nyumba, uliniachia. Yeah? Si ni kweli? Sasa imekuwa yako tena.
No, I don't have time to argue here. Sina muda wote wa kuargue.
Basi enda. Enda basi. Enda basi. Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu. Na sitakupatia nafasi.
Tafadhali bro, fanya hivi. Have a solution tafadhali.
Sitakupatia nafasi.
Usiwe na hasira bro.
Solution gani? Nikuulize.
I know you have una hasira.
Sitakupatia nafasi tena.
Mzee, unajua acha nikuulize.
Wewe ni babangu mzazi unanifanyia haya yote. That's what I want to know.
Tafadhali bro.
Kwa nini
Tafadhali.
Wewe ni babangu mzazi unanifanyia haya yote.
usinikubali nishikashika huyu kijana?
Najua sitaki mwanze kupigana.
Haji. Unajua mimi naweza shika shika nikurarua kabisa. Mimi naweza kukurarua. Ujue nilikuzaa.
Unirarue? Hebu. A minute, eh?
No.
Wacha tuone kinarua. 1 minute.
No, heshima tu kidogo tafadhali.
Wacha tuone kurarua. Unajua acha nikwambie.
I understand ni hasira namuongelesha.
Nakwambia hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye anaelezwa kitu na asikii.
Sasa unamuongelesha.
Enda, enda.
Mzee.
Enda, wacha ende. Wacha ende. Enda.
Bro.
Wewe bwana usiniongeleshe hivyo bwana. Ah.
Bro, wacha hasira. Mimi hapa solution.
Enda.
Sasa mpaka unataka kutufungia mlango.
Kwa sababu sasa anawaleta mfanye nini? Ulikuwa unaleta hawa watu wa kamera wafanye nini?
Tafadhali.
Nakuja kufanya mambo. Utajua hujui. Enda ukatafuta Kasongo huko. Mkuje na yeye.
Kasongo?
Aende akamtafute huko. Akuje na yeye ndio apate kibali hapa. Sinajifanyanga wewe.
Nataka tujue kati yangu mimi na wewe nani mwanaume. Sawa? That's what I want us to know. Katikati yangu na wewe Mambo ni mawili.
utajua hujui. Nakwambia utajua.
Mambo ni mawili. Eh? Mambo ni mawili mzee.
We.
Nitakuweka hapa.
Ukijua ile miaka niko nayo na yale mambo nimeona. Sasa wewe ni nini?
Na niende Kamiti ama niweke hapa. Uende Kamiti.
Wewe ni nini?
Either of the one.
Sasa We.
Stop it, bro. Wacha, wacha. Wacha bro, tafadhali. Wacha.
Unajua unafanya roho yangu inapanda mpaka hapa. Wewe.
Na ikipanda utafanya
Unafanya roho yangu inapanda.
No.
What do you do ikipanda?
Respect me. Tafadhali.
Me, I respect you bwana. Sasa let me ask you this, utafukuzwa kwako waje kivipi? Eh? Kivipi bwana utafukuzwa kwako kivipi bwana?
Tafadhali.
What do you think you are?
Mzee, wacha kuprovoke mwingine.
What do you think you are?
Wacha tu, wacha tu, wacha tu.
Mzee, wacha kuprovoke mwingine.
Hapana.
Eh?
Wewe enda, enda, enda. Enda, kabisa enda. Enda, enda, enda.
What kind of life is this?
Enda. Enda.
Hii ni maisha gani?
Hapa sio kwako na utajua. Utajua Utajua hujui.
What kind life of this?
Wewe ulikuwa unafikiri unaweza kunizungusha vile unazungushanga watu wengine hivi. Alafu unakuja hapa kunizungusha.
Nakuzungusha over my property, my friend.
No, bro.
Hujui?
Nakuzungusha over my property bwana.
Yeye utajua hujui. Wapi stakabadhi?
Do this, eh? Come.
Enda ulete barua.
Kuja.
Hiyo kuja hapa.
The only option I have.
Uende kuja.
I go.
Enda.
Huyu mzee, I'm going to use hormones. Huyu mpe 24 hours. Ndo atajua mimi ni nani.
We.